Baada ya usingizi mzito, ngoja kwanza nipate kwanza msosi kwanza hapa, maana ngoja niendelee na msosi maana na kama wiki 3 hivi sijaenda kanisani.
Jesus.
Alafu watu wenyewe hawatufuatilii. Maana Yesu mwenyewe alisema kwamba
God have mercy upon us.
atafata kondoo 99, ataacha kondoo moja aliyopotea. Yesu mwenyewe alisema anaacha kondoo mmoja aliyepotea na kufuata mmoja aliyepotea.
I want peace. I want problems always.
Lakini makanisa sasa hivi wanafuata 99, wanaacha mmoja. Yaani mimi hapa nimepotea na nitafuti
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
na siendi tena.
Ha!
Filimon, wewe unataka watu wa Mungu wakuendee wewe wakati wewe haumuendei Mungu?
Hata hivyo lakini Mungu ananipenda na uzima na ananilinda.
Ndiyo Filimon, anakupenda, ninaelewa kwamba anakupenda, lakini yeye mwenyewe amesema nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona.
Bidii wakati mimi mwenyewe nikienda kanisani hata kumsalimia shemasi na sahau.
Ndo maana hautafutwi wala ufatwi na watu wa Mungu, kwa maana ukiwa unamtafuta Mungu utakuwa ni senta ya watu wa Mungu siku zote.
Unaanza na Mungu, alafu watu wanakufuata natural.
Filimon, tena vizuri, umegundua kama umepotea.
Nakuhurumia.
Hata mwanampotevu alivyogundua kama amepotea, hakusubiria baba yake achukue hatua mfate, ila aliamua yeye mwenyewe akaanza kumfata baba yake na kumtafuta baba yake alipo.
Mungu hujibu wanaomtafuta na sio wanaolaumu.
Kumbe mimi ni mwana mpotevu aliyependa vinguruwe kuliko kurudi nyumbani.
Jesus.
Umegundua? Rudi nyumbani mdogo wangu, chukua hatua mdogo wangu.
God have mercy upon us.
Tafuta Mungu kwa moyo, afu watu wake watakuona kwa roho.
Hiyo ni bonus tu, wala sio andiko.
Sawa, nilikuwa nimefungwa kifikra.
Jesus.
Basi ngoja nikaoge, Jumapili nianze kumtafuta Mungu.
Jesus.